Nimezungumza mara nyingi sana kwamba kwa sisi ambao tunafanya matangazo kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, huwa tunalipia kwa ajili ya kuingia kufanya biashara sehemu ambayo kuna watu wengine pia ambao wanafanya biashara the same na hii tunaofanya, na wengine wanafanya biashara the same ambao tunaweza tukashare wateja. Kwa hiyo namna pekee ambayo tumezungumza mara nyingi kwamba unatakiwa kuitumia ili kuteka attention ya kuwawezesha wale wateja sasa wasiende kwa watumiaji wengine, wafanya biashara wengine kama wewe, ila waje kwako. Ndio kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya, na especially kabisa katika episode ya siku ya leo tena nikazungumzia baadhi ya mambo ambayo unatakiwa kuyafanya kama tangazo lako unataka liweze kuwashinda washindani wako ambao wanafanya biashara ambayo mnaweza mkashare wateja au mnaweza mkashare even targeting ambayo wewe unaitafuta. Kwa hiyo hapa nitazungumzia mambo manne ambayo unatakiwa kuyafanya kwenye matangazo yako ili kuongeza namna au nafasi ya uonekanaji wa tangazo lako ili uweze kufikia watu wengi zaidi na mwisho wa siku ukapata wateja wengi bila kutumia nguvu kubwa sana. Kwa hakikisha unasikiliza hii episode kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanya ni hakikisha unakuwa na ad creative kali. Nikizungumzia ad creative kali, nazungumzia picha na video ambazo mtu akikutana nayo tu itakuwa ni rahisi kuweza kutulia na kulisoma hilo tangazo, lakini pia mtu akikutana nalo anaweza hata akalishare bila yeye mwenyewe kujua. Yani hakikisha unatengeneza ad creative ambayo iko vizuri zaidi. The more unavyotengeneza ad creative ambayo iko vizuri, ndivyo hivyo pia the more ambavyo Instagram na Facebook watakupendelea, na ndio hivyo hata mwenyewe utakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kuwashawishi wateja wengi zaidi. Lakini pia kitu cha pili ambacho unatakiwa ukizingatia zaidi ni lazima uwe na ofa ambayo imenyoka. Yani kuwa na ofa ambayo hata kama mtu alikuwa hana mpango wa kununua hiyo product, lakini akikutana nayo anajikuta tu anatamani kuinunua hiyo product. Yani unatengeneza mazingira ambayo badala ya wewe kufocus zaidi na wale wateja ambao walikuwa ni wako interested, wewe ukafocus mpaka na wale ambao walikuwa wanapita tu and then wakawa wateja moja kwa moja, kwa sababu utakuwa umetengeneza offer ambayo iko vizuri zaidi. Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho kitakurahisishia maisha yako na kupata matokeo mazuri tofauti na matokeo ambayo wanayapata wafanyabiashara wengine ambao mnawezekana mkawa mnashare wateja. Lakini pia kitu cha tatu ambacho ndio ukizingatia sana ni budget. Miongoni mwa vile vitu ambavyo huwa vinawabeba sana watu wengi kwenye matangazo ni budget. Yaani ukiwa na budget ambayo iko vizuri, Instagram na Facebook wenyewe ni lazima tu watakubeba. Hata matangazo yenyewe ni lazima tu utayafanya kwa ukamilifu, kwa sababu utakuwa una budget ambayo itakuwezesha kuweza kufanya vitu vingi sana. Utakuwa na budget ambayo itaweza kukupa wewe matokeo ambayo yako bora zaidi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na budget ambayo inatosha kuweza kufanyia testing, inatosha kuweza kulani matangazo na inatosha kuweza kukupa kitu ambacho kitakuwa ni bora zaidi. Hii ndio itakuwa njia moja nzuri sana ambayo itakupa matokeo mazuri kwenye matangazo yako. Lakini pia kitu cha nne na cha mwisho, hakikisha unafanya retargeting sana. Kuna watu ambao una engage nao kwenye hizo pages, kwenye hizo akaunti zako za Instagram, za Facebook. Kuna watu ambao wanakufollow, kuna watu ambao wanakutumia message. Hiyo ndio engagement ambayo unatakiwa pia kujivunia sana, kwa sababu hao ukiwapelekea matangazo ni rahisi wa kuweza kutake action ambao unaitangaza kuliko wale ambao utawafikia wapya. Ukitumia retargeting inaona kwamba unawarudia wale wateja au wale watu ambao walikuwa wana engage na wewe kwenye posti, kwenye akaunti zako, wamelike, wameshare, wamesave, vitu kama hivyo. Kwa hiyo the moment umefanya retargeting, ina maana kwamba unafikia ile audience ambayo tayari kwanza inauelewa na kitu unachokifanya, lakini pia licha ya kuwa na uelewa tayari iko na kitu ambacho inaweza ikakupa. Yaani wana uwezo wa kushawishika kirahisi kuliko ile kama ukifikia targeting ambayo ni mpya. Kwa hiyo the more unafanya hivi vitu, unakuwa na ad creative ambayo iko vizuri, unakuwa na offer ambayo imenyoka, lakini pia unakuwa na budget ambayo ni nzuri, na mwisho ukawa na retargeting, kwa maana ya audience setup nzuri ya kufanya retargeting itakuwezesha kuweza kupata matokeo na matangazo yako ni rahisi kuweza kuonekana kwa watu wengi zaidi na kwa gharama za chini tofauti na wengine watakavyokuwa wanafanya. Kwa hiyo hii ndio mbinu ambayo unaweza ukaitumia ili matangazo yako yaweze kuonekana vizuri kwa watumiaji na kuweza kuwashinda washindani wengine ambao unashare nao wateja. Na hili ndio lengo kuu la hii podcast, kuhakikisha kwamba unapata knowledge ambayo utaitumia kwenye kufanya matangazo yako na mwisho wa siku ukapata matokeo ambayo yako vizuri zaidi. Kwa hiyo kama una ndugu, jamaa au rafiki ambaye unahisi hii podcast inaweza kuwa na msaada mkubwa kwake, tafadhali share naye, lakini pia usahau kuniachia comment yako hapa. Umejifunza kitu gani na kitu gani ambacho una wish kujifunza Kupitia episode ambazo zinakuja hapa. Mimi naitwa Joram Tanzania.